Do farming.
Elvis Kosgei, KTN News.
Security personnel in Nguni Ward, Mwingi East, have been blamed for laxity after locals said insecurity cases have been on the rise, yet very little is being done to avert the situation. Now, the recent case is after a house belonging to Nguni MCA aide was torched a week ago. Speaking when he was touring the house in Ukasi Market within Nguni Ward, Jeremiah Mutua, the MCA, alleged that even before torching the house, it appears that looting took place first. He wondered how the late-night event occurred in the full glare of security officers with the police station less than 400 meters away. Mutua called on the Urban Development CECM in Kitui to ensure security lights in Ukasi Market are erected.
Nikiwa Kitui na niliweza kusafiri na kuja hapa kujionea, nikapata ni ukweli. Niliambatana kwa kituo cha polisi nikarecord statement na kesi ikachukuliwa na afisa wa DCI. Na nimepata hasara ya 800,000 ya vitu za nyumba, ukiwa hesabu nyumba yenyewe. Tuko na suspect lakini bado hajakuwa arrested, so maybe tunafikiria ni vile mambo ya polisi inaenda.
Vitu zetu za nyumba zimechomeka, vitanda, viti, hadi vikombe za chai, hadi kila kitu yani. So saizi tuko na huzuni kubwa sana kwa sababu kwa kifupi tumekuwa homeless, hatuna mahali pa kukaa, pa kulala, hadi nguo za kuvaa hatuna. Tunategemea msaada kwa majirani.
Mimi niko na wasiwasi ya kwamba jambo hili lilifanyika namna gani, na hapa nje kuna patrol, tuko na OCS na tuko na Ukasi Police Station hapa. Hao wananchi wanasema eti gari ya polisi inasimama pale kwa junction ikingojea magari ya makaa kutoka Kathungu, kutoka Sosoma na kutoka Miuni, lakini security hawapeani. Hii mambo ya patrol aongezee nguvu ili security hapa ikaweze kuonekana.
Another break, but when we come